Ya Kigamboni. Baada ya utambulisho huo mfupi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kwanza kabisa kwa dhati ya moyo wetu wana Kigamboni, tunaomba kuwashukuru nyinyi viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kazi kubwa ambayo umeifanya tangu mmeingia katika wilaya yetu, mmeukimbiza Mwenge salama na mpaka tumemaliza salama. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza nyinyi nyote vijana sita, ni vijana shupavu mahiri, mmeweza kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Tunatambua kazi hii ni ngumu, lakini mmeifanya kwa uvumilivu, uadilifu na weledi mkubwa. Tunawashukuru sana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wa Uhuru ulipokuwa katika wilaya ya Kigamboni umekimbizwa kwa kilomita 128.5, umetembelea miradi sita, mitatu iliwekewa jiwe la msingi na mitatu ilitembelewa na kuona. Miradi yote hii ina gharama ya bilioni 2.9. Milioni 665 zimetoka halmashauri, bilioni 2.5 zimetoka serikali kuu na wahisani wametoa milioni 22. Aidha, kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru umetembelea mabanda mbalimbali yaliyoonyesha mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, mabanda ya virusi vya ukimwi, malaria, lishe, lakini na mabanda ya uwezeshaji kwa ajili ya wanawake na vijana kiuchumi. Lakini vile vile Mwenge wa Uhuru ulipokuwa katika wilaya ya Kigamboni umeweza kushiriki na wananchi katika zoezi la kupanda miti ya mikoko 700 katika eneo la Tundu Songani katika kata ya Pemba Mnazi, ambapo tumefanya hivyo kwenda sambamba na kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2023. Lakini pia Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Kigamboni umeweza pia kupanda miti 250 katika mradi wa hifadhi mazingira katika vyanzo vya maji. Na hii yote tuko katika kuenzi kauli mbiu inayosema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa usalama wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu kiongozi mbio za Mwenge, naomba sasa kumkabidhi mkuu wa wilaya ya Ilala kakaangu Edward Mpogoro timu ya wakimbiza Mwenge kimkoa ambao wameambatana na madereva, askari, waratibu wakiongozwa na mratibu wa mkoa Bwana Zefania.